Tutakuja kuyasikia baadaye kwenye dondoo za afya, lakini kwa sasa Veronica, karibu tena kwa mara nyingine tena.
Asante sana, nashukuru sana hizi studio za Crown FM kwa ajili ya wasaa mzuri ambao mmenipatia, Veronica Kidemi pamoja na Voice of Women Africa. Mimi ni mwalimu, nimetokea Arusha, nafundisha sekondari. Mwaka 2020 nilipata changamoto ya kukatwa mkono wangu wa kulia na aliyekuwa mume wangu. Ilikuwa ni trending issue na ilienda viral sana. Iko kwenye mitandao yote ya kijamii, YouTube, kila mahali. Ukiandika tu mwalimu aliyekatwa mkono Arusha, watu ndio watanikumbuka kwa sababu wakiangalia huyo mwalimu aliyekatwa mkono kipindi hicho na sasa hivi wanaweza wasinikumbuke kama wanatuona live sasa hivi.
Kuna mabadiliko makubwa.
Makubwa sana. Hata wewe mwenyewe ukiangalia tu utaona picha zangu. Nilikuwa nimezeeka sana kipindi hicho. Yes, stress is real na stress inakupa depression na pia inakuondolea nuru ya usoni kwako.
Kabisa.
Watu walikuwa wanasema yani yule mama, yule mama, lakini at the time goes watu wakiniona wanasema ni wewe, wamenisahau hadi waandishi wa habari waliokuja.
Umetoka kwenye kuzee kuja kwenye kijana.
Yes. So nilipata madhila hayo mwaka huo 2020, 2020 nakumbuka ilikuwa ni tarehe 25 mwezi wa 9. Nilikuwa kazini. Sijui ya walimu, mwenzangu anafanya kazi Dar es Salaam.
Kazi yako hii ya ualimu.
Alikuja kwa siri, mimi sijui. Always anakujaga bila taarifa. Na nilishachukulia for granted, nilichukulia poa kwamba anakuja bila taarifa, na the bad thing haji kwa upendo. Unajua kuna ile mtu anakuja alafu tu ni kwa upendo. Hata kama bila taarifa si kwake hamna shida. Lakini mtu anakuja kwa kukuvizia, akifika anachukua simu anaweka mfukoni kabla ya, alafu anakuja saa ngapi za usiku?
Simu yako.
Umeelewa? Kwa hiyo ile hali nikazoea ile hali ya kuwa hivyo, mtu anakuja bila taarifa, kumbe mtu bwana akiwa ukishamuona mtu anakuvizia, ujue ni amekuchoka. Amekuchoka alafu hakuambii kama amekuchoka. Kwa hiyo ukishamuona mtu anakutengenezea mitego, ujue tu kama huyu mtu ameshanichoka. Kwa hiyo wewe kwenye akili yako ujue tu kama umeshachokwa. Lakini kama mimi nilikuwa sijui kama nimechokwa, maana nilishazoea kwanza heka heka, nishazoea kupigwa, nishazoea nini. Alafu nilikuwa ni mtu ambaye ni msiri sana. Mimi ni mtu ambaye napigwa leo, kesho nikienda kazini nasema he, hivi kuna wanawake wanapigwa paka leo na nimepigwa jana.
Aise.
Ni mimi ni mposti mume wangu kila siku yuko profile. Naonekana tunapendana kweli kweli, maana unaona ni aibu. Wasomi kila siku nyie mnagombana, mnagombania nini? Unajua ni kuna aibu kwenye jamii, yani watu ambao mmesoma afu mnagombana nini? Alafu sasa ukiangalia mnagombana nini hamna. Mtu anaweza tu kuanzia asubuhi anatengeneza tu kashikashi za ugomvi. Unajua kuna issue ya afya ya akili. Unatengenezewa uoga mpaka unamuogopa ule mtu, unatetemeka. Unajua mwenzako anafanya kazi mkoani, unajua ukimuona unatakiwa ufurahi kwamba wow, amerudi mume wangu.
Ndio nilichokuwa nawaza, nyinyi mlikuwa mnakaa mbali, umbali huo unatengeneza kuna namna mapenzi yanarudi, lakini pia migogoro inapungua kwa sababu hamko karibu nyinyi watu.
Mapenzi yanarudi.
Sasa mimi ilikuwa haipiti siku mbili sijalia na siko naye. Ila utavotumiwa hizo message za matusi. Yaani ukipigiwa tu simu hujapokea, matusi yanayofuata. Yaani mpaka tumbo linakucheza la uzazi, unaanza kulia. Yaani nilikuwa nikipita siku mbili sijalia nasema, huyu baba yupo.
Yupo sawa kweli.
Yuko sawa kweli.
Mpaka na wewe unamisi yani.
Mpaka unaamisi ile kulia, yaani ushazoea ile hali, unazoeshwa ile hali.
Wasiwasi wake mkubwa ulikuwa ni nini, ama ugomvi mkubwa ulikuwa ni nini? Kukosa uaminifu ndani ya ndoa, ama kulikuwa na kitu gani ambacho kilikuwa kinasababisha vitu vyote kutokea?
Mimi nahisi kwamba yeye yani sio nahisi, mimi ni shahidi kwamba yeye ndo alikuwa na mambo mengi. Alafu amenikuta mimi ni mtu fulani ambaye nilishamfuatilia, nikaona kwamba ananionyesha sasa kama dharau. Kwa sababu unajua paka mtu anafanya vitu unaona kwa macho yako. Basi na mimi nika give up, yani nikasema sitamfuatilia tena.
Hajali tena.
So kuanza kuto kumfuatilia tena ilikuwa sasa ni kipengele kingine. Kwa sababu ukiacha kumfuatilia mtu anaona kama kuna mtu na wewe anakupa kiburi somewhere. Kumbe no, umeamua tu kutafuta amani yako ya moyo, kwa sababu kama kila siku unakimbizana na mtu na mtu anajua ana familia, kuna haja gani? Nikaona hakuna haja. Kwa hiyo mimi ile siku ya tarehe 25 nimetoka kazini, sina hili wala lile, sijagombana na mtu. Kwanza sikuwa na simu. Simu ilikatwa katwa wiki moja kabla yangu mimi.
Kabla.
Hey.
Yaani mtu amekuja nyumbani. Yaani I say, kuna vitu ukikumbuka, afu ukiangalia huyo mtu alikuwa wakati hana 50, alikuwa mwanafunzi.
Wewe ndo una kazi na mmetumia mshahara wenu bila shida. Lakini alivyokuja kupata hela akaamka na mimi. Sasa ikawa mimi ndo yani na sasa nahisi akawa anatafuta level zake sasa hiyo. Kwa sababu mimi si nilimkubalia kipindi kile wakati hana chochote, kwa hiyo na mimi ndo alikuwa level zangu kipindi hicho nahisi.
Mm. Mm.
Akaona hivyo. Lakini mimi nilimuona kama ni mtu ambaye ni visionary, nikaona kwamba ya sasa hivi anawezekana akawa hana, lakini ni mwanaume ambaye ana big dreams. Kwa siku moja naye atapata hela zake na tuta enjoy. Kumbe mimi ninavyowaza mwenzangu hawazi hivyo. Kwa hiyo mimi nilianza kupata changamoto hizo baada ya kuwa na muignore kweli. Na muignore sasa na yeye ndo ananizingatia sana, alafu nikashukuru Mungu anavyonizingatia kwa sababu ni mimi ni mtu ambaye nilikuwa nimenyooka sana. Kwa hiyo akija hata bila taarifa saa ngapi anaweka simu mfukoni. Mbaya zaidi alikuwa anatengeneza ugomvi wakati anakuja nyumbani na asemi kama anakuja nyumbani. Kwa hiyo anakuja nyumbani tayari mna uchungu mkali sana, mmeshagombana sana na hujui kama anakuja. Na akishafika unaweza ukawa kuna siku nilikuwa nafua nje, naingia ndani, mtu tulikuwa tumegombana kuanzia asubuhi, namkuta yuko kitandani amelala. Wao upige ukunga. Mimi nilipiga uwi, nilikimbia mpaka kule kwa shemeji yangu.
Ehe, sasa tuende kwenye siku ya tukio ambalo likabadilisha maisha yako mpaka leo.
Yes, so siku ya tukio ndo hivyo, alikuja pia kwa siri.
Mm.
Sasa nahisi kama alikuja jana yake.
Mm.
Alipofika asubuhi hakunikuta, maana nilienda kwenye remedial, nilikuwa na wanafunzi wangu wa form 4. Kwa hiyo tunaenda mapema kwa ajili ya kuwafundisha namna ya kujibu mitihani na nini. Kwa hiyo hakunikuta.
Mm.
Sasa sikujua nini kimeendelea, maana sikuwa na simu, lakini muda wa kurudi kazini nahisi huyu mtu alimwambia mlinzi kwamba ukimwona anatoka getini niambie.
Mm.
Niambie.
Mm.
Nilishasema kwamba alikata simu yangu kabla wiki moja. Kwa hiyo alipiga simu ya mwalimu mwenzangu akaniambia unajipenda.
Kaivunja vunja.
Nikamwambia ndio najipenda. Sasa sehemu ambapo nakuja kushindwa kuelewa kwamba ni nini driving force ni nini. Maana alivyoniambia unajipenda, nikamwambia ndio najipenda. Vipi? Maana mimi nilipokea ile simu, babake alishaniambia usipokee simu yake kwa sababu kwa nini alikata simu yako?
Mm.
Tena mbele ya watoto. Unajua watoto hadi walikuwa wanaharibikiwa kisaikolojia. Yaani baba yao alikuwa akiniita chumbani, mtoto anakimbia chumbani analia. Sitoki. Anaona naenda kupigwa. Which is very bad kuharibu watoto kisaikolojia, magomvi yenu ya kila siku. Yes, so mimi nilivyofika nyumbani, kumbe alishapewa taarifa nimeshatoka, ameniwinda. Amevaa suti yake, ameshikilia panga, amefungua jiko, akakaa nyuma ya mlango. Mimi kufika ilikuwa ni mchana, kwa hiyo kuniambia kwamba naenda kupanda ndege. Anavyoniambia naenda kupanda ndege, kumbe tayari yuko nyumbani.
Mm.
Ananiambia nisikukuta, nikikukuta nitakufanyia kitu ambacho hujawahi kufanyiwa. Hujawahi kukutana na mtu ambaye anakutesa na hataki umwache? Hujawahi kukutana na huyo mtu? Yaani anakutesa lakini hakuambii ondoka.
Huwa wapo.
Na hata ukitaka kuondoka, yeye atatafuta
Mm.
Ni ugomvi mkubwa.
watu wasuluhishi. Hataki uondoke na anakutesa bado. So mimi sasa nikawa nilivyofika nimeshangaa boma limetulia. Sisi tunasema ni maboma maana tunakaa boma. Mimi nilikuwa nakaa na wakwe zangu. Kwa hiyo nilishangaa mbona msichana wangu simuoni nje, afu ni mapema sana. Afu mlango wa jiko ulikuwa umefungwa na imefunguliwa. Nikamuita tu, ni kama roho wa Mungu amenisimamisha. Maana yake sasa alivyoniambia nisikukute, na mimi nikaenda nikaomba ruhusa, nikasema jamani asinikute huyu baba. Maana hajawahi kuniambia nisikukute.
Mm.
Yaani mtu ambaye ni wa matukio makubwa anakupiga lakini atakufungia ndani usitoroke.
Ese?
Yes, yuko hivyo. Kwa hiyo alivyoniambia nisikukute nikasema this is serious. Na mimi hautanikuta.
Mm.
Nikaomba ruhusa nikakimbia, ilikuwa ni saa 7. Nikasema naenda kuchukua kadi yangu ya benki na bima. Hata nikuta.
Mm.
Kumbe ninavyokimbia ashatoa taarifa akasema ukimuona anatoka tu niambie.
Kumbe umechelewa.
Nakimbia natetemeka hivi, nakwambia yani natetemeka yani kwamba yani kwa nini mtu anatukana mimi nimemfanyia nini? Na kwa sababu ametoka kukata simu yangu bado nina ile uchungu, alafu hatuja reconcile kwa sababu si hatuna mawasiliano hata simu.
Mm. Mm.
Yes. Kwa hiyo sasa sikujua, nikasema labda yeye ana uchungu gani, labda alivyokuta nimeongea na ule babangu. Sasa babangu mlezi, maana mimi sina wazazi.
Mm.
Kwa hiyo akasema mlikuwa mna kikao gani cha siri, ndo akakata simu. Akakatakata simu. Kwa hiyo mimi nilivyofika nyumbani kukuta ile mazingira yani ya utulivu sio ya kawaida.
Kimya.
Nilivyomwita msichana nikamsikia msichana anaongelea chumbani, anasema be chumbani. Kabla hajanijibu kwamba nimemwambia mbona mmejifungia ndani? Kumbe amewafungia, hamna mtu ambaye angeshuhudia mauti yangu hiyo siku. Hayupo mtu. Mpaka kakake mwenyewe ambaye ndo amekuja kuniokoa baada ya ukunga anasema huyu amepita wapi? Mbona hatujamuona? Kwa hiyo alikuja kwa siri. Imagine mtu alivaa suti.
Na hiyo panga ameshikilia. Kwa hiyo alikuwa ananikata shingo kwa nyuma. Yaani alijificha jikoni kiasi kwamba mimi nilikuwa natakiwa niendelee mbele, anikate kwa nyuma anizike. Mimi nakwambia. Sasa sikujua kwamba kuna shida gani, maana mimi sina ugomvi naye. Na mpaka sasa hivi nikiulizwa, nasema tu kwamba alikuwaga ananinyima kwenda kazini, mpaka kipindi kingine aligombana na familia nzima wanataka kuuana ndugu kwa ajili ananinyima kwenda kazini. Nisitakiwi kwenda kazini kwa wakati, na yani ananipangia muda wa kwenda kazini na kurudi. Yes. Kwa hiyo yani heka heka zilikuwa ni nyingi. Sitakiwi kwenda kwetu. Nikienda kwetu naambiwa kwamba unaonekana kwa sababu wewe ni msomi, unajifanya wewe una nini, unajifanya wewe ndo mama msaada wewe. Yani kwa hiyo hivyo heka heka ni nyingi, ni kama nilifanywa kidnapping. Unajua kumteka mtu. Yaani mtu anatekwa kama yeye hana marafiki, hana ndugu. Hakuna rafiki yangu yoyote ambaye mimi nilikuwa na mawasiliano naye. Yeyote ambaye ni rafiki yangu hadi kazini anafuatwa. Anafuatwa hadi kazini. Kwa hiyo mimi watu wakawa wananitenga. Unaelewa kutengwa kwa ajili ya mume. Mume anamtukana hadi bosi wako kazini. Kwa nini unampa mke wangu overtime, unamlipa? Mabosi zangu yani walikuwa wananiita wananiambia yuko okay. Namwambia yuko okay. Na sitaki mtu atasikie, hata mwalimu yeyote asikie kwamba ni mimi naongelewa. Unakuta mkuu wa shule anakuja anaongea story ni zangu mimi. Alafu na mimi nachangia nasema he, kwa kweli huyo mwanamke ana shida. Kumbe ni mimi nasema hapo.
Ikawaje?
So unaona hizo siri pia ziliniponza. Kwa hiyo bana alinikimbilia pale. Nilivyoita tu msichana alivyoitika akanikimbilia na hilo panga akaanza kunikata mapanga. Yaani niliona mauti hii hapa. Hiyo siku ndo nilijua hivi kumbe watu ndo wanauawa hivi. Maana panga yani ilikuwa inawaka hivi pande zote. Ni sime zile ambazo unaonaga Wamasai wamevaa hivi. Yaani alininyoshia hizo panga za kichwa. Yaani huu mkono nilinyanyua juu.
Hebu tuone.
Huu mkono ni
Kama uko YouTube jirani, utaona huu mkono ambao Veronica alikatwa wakati anajaribu kujilinda, kujitetea ili
Tetea.
huu mkono ni wa bandia sasa ambao sisi tunatoa na The Hand Project.
panga lisimkate. Nenda tunaomba picha.
Mbona unaogopa?
Naweza
Mimi naogopa eti.
Wewe vipi? Tunaomba picha wakati tena naomba ushike na huu hapo.
Kaka naogopa.
mkono.
Yes.
Okay. Kwa hiyo huu ni mkono wa bandia sasa. Ambao umeona sasa. Kwa hiyo nilikatika kutoka hapa. Yaani ilikuwa ni mara moja nimekatwa. Yaani sijarudia. Sio kwamba amenichukua akaenda kunikata.
Hiyo imagine ukali wa lile panga. Kwa hiyo manake ni mara moja tu akafyeka kabisa, kipande kikaanguka chini.
Ndio. Sasa imagine nilikinga hivi ndo akakata huu mkono. Damu nililongo, damu mwili wote. Na nilikuwa nimevaa gauni ya mikono mirefu pamoja na koti, lakini zote zilikatiwa chini. Kwa kuapply mara moja tu hiyo nguvu, na ilikuwa inaenda kichwani. Hebu imagine. Yaani
Veronica pole. Hey, pole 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 pole. Jamani, tuko live kwenye YouTube channel yetu ya Crown Media. Wakati Veronica anaendelea kusimulia, tuko na Azam TV pia. Ngoja tumpe nafasi apate pumzi, manake si mambo rahisi kukumbuka hayo yaliyotokea. Wakati anavuta kidogo pumzi, tukupe habari njema kutoka Azam TV, alafu tunaendelea hapa. Tuko live.
Yeah, bado tunaendelea na kombe la dunia kama tunavyoona mambo ni mengi kweli kweli, lakini vile vile timu za hapa nyumbani bado NBC wanaendelea na Premier League yao inaendelea kushika kasi. Ligi kubwa ndo kama hivyo. Habari sasa hivi ya mjini ni kombe la dunia. Kwa hiyo kama bado hujalipia kingamuzi cha Azam TV tafadhali sana embu lipia kupitia Azam Pesa, na kama hujajiunga na app ya Azam TV Max ni wasaa wako sasa kuweza kujiunga na app ya Azam TV Max ili uweze kuangalia vitu vyote ambavyo vinaendelea kupitia Azam One.
Yes.
Pale mambo ni mengi, kuanzia Jumatatu mpaka Jumapili tunafurahia tamthilia zenye kusisimua, masuala ya kijasusi, pesa, mapambano, yani zile action movies zinapatikana hapo ambazo zitakufanya uweze kuendelea kukaa kuangalia runinga yako muda wote na kuichagua Azam TV na wala hutojutia. Lakini Azam 2 mambo ni moto kuanzia saa 1 mpaka saa 4. Usikose tamthilia zilizoambatana na utamu, raha, mapenzi, pesa. Nini kitashinda kati ya mapenzi, pesa na vitu kama hivyo? Jamani, bila kusahau unapata majibu kupitia tamthilia ya Orhan.
ambayo inaonyeshwa Jumatatu mpaka Ijumaa saa 4 kamili za usiku. Jamani, Azam TV mambo ni moto, tujiunge na tudownload app ya Azam TV Max tuweze kuenjoy burudani wakati wowote kupitia simu zetu za mkononi, hasa ukiwa na smartphone.
Tuko na Veronica Kidemi, mwanamke ambaye alipitia unyanyasaji na ukatili ndani ya ndoa, ukatili ambao ulimpelekea aliyekuwa mume wake kumkatakata na mapanga na kumwachia ulemavu wa kudumu, kwa sababu wakati tukio linatokea alikatwa mkono wake na sasa hivi anatumia mkono wa bandia, na mkono mmoja nimeambiwa pia nao una shida.
Ni yote nilikuwa na kinga, kwa hiyo pia alinikata hapa kwenye kiwiko. Kwa hiyo unaona sasa jinsi gani alikuwa ananinyosha panga za kichwa. Yes.
Na hakukuwa watoto aliwafungia na dada wa kazi alimfungia na hakukuwa na watu. Nani aliweza kukuokoa kutoka kwenye hicho kinywa cha umauti?
Nimepiga ukunga. Nimepiga ukunga, kakake alikuwa anaenda shifting. Kakake ni mtu wa afya, anafanya kazi daktari. Kwa hiyo yeye ndo aliyekimbia, walikuwa wawili wanasalimiana. Wakakimbia, yeye ndo akaja akamshika kiuno. Imagine alikuwa hajaniacha alivyokuwa ananikata. Ingekuwa sio kakake yule amefika.
Alidhamiria kuua se.
Alidhamiria kuniua, yes.
Lakini hii inatufundisha kuna dalili huwa tunaziona, lakini pia kuna matendo huwa tunafanyiwa tunapokuwa na wenzi wetu.
Yeah.
Inawezekana ni mume, wengine ni mpenzi kabisa.
Yes.
Na huwa tuna tabia ya kujipa moyo na kupuuza.
Kupuuzia, yeah.
Unajua wanawake kuna ile tunasema labda kwa sababu ni wivu tu, labda atabadilika tu, lakini baadaye mimi mamangu aliwahi kuniambia mwanaume ambaye anakupiga, kama siku utakayoondoka, kama hautaondoka kwenye jeneza, basi utaondoka na ulemavu ukiendelea kukaa na kuvumilia hizo biashara.
Atabadilika. Ndio.
Na tumeshasikia story nyingi sana ikiwemo hii hapa ya
Kweli kabisa, yes. Ndio.
Ya Veronica.
Veronica.
Yes, kwa hiyo kwa kweli nilikuja kuokolewa na huyo kakake ambaye alivyoona na yeye mkono upo chini akapiga naye ukunga. Kwa hiyo watu wakajaa saa ile.
Taharuki.
Yes. Sasa saa hiyo yeye akakimbia na akarudi Dar es Salaam. Kwa hiyo hakuzingatia watoto. Mtoto wangu huyo, mimi mtoto wangu, watoto wangu walikuwa wawili. Huyo mkubwa alikuwa na miaka 4, alikuwa ameanza zake chekechea. Afu huyo mwingine alikuwa na miaka 2. Ambao sasa hivi huyo wa miaka, sasa hivi huyo wa miaka aliyekuwa na miaka 4 sasa hivi yuko la 6.
Mdogo kabisa. Ese?
Yes, na huyo mwingine yuko la pili ambaye alikuwa na miaka 2. Watoto walikuwa ni wadogo.
Miwili.
Mimi nilishaondoka kwenda kwetu mara nyingi. Na mara ya mwisho mimi nilikuja kuchukuliwa na kanisa.
Ese?
Kiasi kwamba hadi kwenye kuvunja ndoa ilibidi kanisa waingilie hata na wao kunisupport mimi, kwa sababu ingekuwa sio wao, mimi ningekuwa mzima. Mimi nilishakataga kurudi kwenye ile ndoa sana. Nilikaa nyumbani miezi 5 na alikuja kuninyang'anya watoto ndani kwetu, kwa sababu nishawaambia sina wazazi. Kwa hiyo yani yeye access ya kufika ndani kwetu bila kuogopa kama kuna mtu ambaye atamletea shida ilikuwa ni rahisi. Anajua niko peke yangu. Kwa hiyo akaja akawachukua watoto, na ule mtoto wangu alikuwa ananyonya kipindi hicho ana mwaka mmoja. Akaondoka naye, nikasema it's okay. Maanake watanitafuta mimi mama yao, lakini nitakuwa niko salama.
Salama.
Lakini baadaye alienda kuungua, mtoto alienda kuungua na uji. Alipika uji aje hapo watoto, mtoto akaja akajimiminia uji mwili wote.
Hatari.
Mtoto akaungua, akawa ameoza kabisa. Nikaja kuchukuliwa kwa na kanisa kwa ajili ya kwenda kumuuguza mtoto na nini. Alikiri kwamba hatarudia. Lakini kitu kingine ambacho mimi nimekuja kugundua, yani vyeti vyangu vya academic alikuwa anavichukua anaenda kuvificha Dar es Salaam. Ule mtu nilikuwa nahisi kama hataki nifanye kazi, yani alitaka kunipoteza kabisa kwenye industry. So pia kitu ambacho nahisi kama ni hivyo vyeti ndio vimemletea hasira. Vile viti nilivitoa ndani kwangu nikaenda kuhifadhi kwingine, kwa sababu kama mtu anachukua vyeti vyako alafu vioni ndani na si vyake.
Ndo maisha yako hayo.
Imagine. Kwa hiyo mimi nilikuta kabati langu lote, nguo zote na kabati na vitu vyangu, documents zote ziko kitandani. Maana mkono ulivyodondoka chini, watu walivyonikimbilia nikamwambia tunaombeni mletee bima yangu kabatini. Kila mtu anaingia anasema haoni. Maana vitu vimevurugwa, nyumba imevurugwa. Mimi ndo nikaingia mwenyewe sasa, nikachukua ule mkono wangu, nikachukua mkono wangu uliodondoka chini, nikaweka mfukoni, nikasema nikifika labda hospitalini wanaweza
Na yale maumivu.
Utaungwa.
wakaniunganishia. Nikaenda kutafuta bima yangu, ndo kukuta taharuki kule chumbani, vitu vyote vimevurugwa vya kwangu. Nikasema labda huyu mtu alivyokuta hamna hizi vyeti ndani akapata hasira, au alikuwa amekuja kuchukua hivi vyeti au unajua, nikashindwa kuelewa kwamba hadi sasa hivi nikiambiwa Vero, nini kilitokea hiyo siku mpaka ukaja kukatwa mkono, sielewi, zaidi ya kuambiwa nisikukute nyumbani. Kumbe mtu yuko tayari nyumbani ananipa hiyo pressure na matusi ili kweli nije nyumbani. Na kweli aliweza kuniattempt. Maana yake kuniambia nisikukute, akaanza kunitukana matusi ambayo hata wewe usingeweza kuvumilia.
Kwa hiyo ndo maana nikaja hata ilikuwa bado muda wa kazi, lakini nilienda kuomba ruhusa. Nikasema ni bora nilienda kuomba ruhusa. Sasa ningeonekana mimi nimetoroka kazini tena.
Baada ya hapo nini kiliendelea?
Nilienda hospitalini, nilikaa miezi 2. Kiukweli nilipata matatizo ya afya ya akili. Mimi nilikuwa nikimuona mwanaume napiga ui.
Lazima.
Yaani nikiona tu yani nasema fungeni mlango, fungeni mlango. Oh, yani napiga kelele kabisa. At some point mimi nilikuwa nakaa nyumbani na watoto wangu peke yao. Usiku na watoroka watoto wadogo ambao nimewaambia na miaka 4 na miaka 2, naenda kulala kwa majirani. Nakuwa kama kichaa. Yaani nikimuona mtu anatembea na panga, hata kama anaenda kukata majani, nitakimbia nirudi nilikotoka. Kwa hiyo kiukweli nilipata afya ya akili mbaya sana, nilichanganyikiwa, nilikuwa sijui naanzia wapi. Mimi nimelishwa miezi 3, siwezi kunyanyua kijiko. Yaani nao mkono uliokuwa umewekwa chuma. Nalishwa, naogeshwa, kila kitu nafanyiwa.
Watoto wakawa wamepelekwa wapi kwa huo muda?
Watoto wako tu pale sasa na ndugu zangu. Yeah, maana yake sasa ilibidi ndugu zangu pale bomani. Unajua sisi tunakaa bomani wa Masai. Kwa hiyo yani watu wa boma ndo walikuwa mimi wananiangalia. Yeah. Kwa hiyo nikakaa pale, nikaja nikaondoka maeneo yale, nikasema sitaki kurudi ile shule, nikaenda shule nyingine. From there mimi baada ya kupona nimekaa hospitalini miezi 2.
Baada ya kupona sasa.
Wildaf, nawashukuru sana Wildaf, Wanawake Live wakina Joyce walifika paka hospitalini huko Arusha kipindi hicho. Wakaja kuripoti na watu wa haki za binadamu. Walipambana sana na hii kesi yangu.
Wakati huo ulisema baada ya siku ya tukio alikimbilia Dar es Salaam, alikuja kukamatwa?
Alikamatwa baada ya wiki moja. Ndio. Alivyokamatwa baada ya wiki moja akawa amekaa lock up. Alivyokaa hajamaliza mwezi wakamwachia kwa dhamana. Kumbe attempt murder ina dhamana tu nyepesi. Lakini mtu akikutishia leo na pisipisi kukunyang'anya we simu, huyo mtu ana dhamana na anafungwa miaka 30. Hebu imagine. Sheria ni ngumu sana, natamani sana mimi yani ningepata muda wa kuongea na wanasheria waliotunga hizi sheria. Sasa sheria za ukatili pamoja na hizi sheria hizi kesi zinazoitwa za jinai ambazo za jamhuri. Nina vitu vingi sana vya kuwahoji. Lakini sijui mkipata muda mkapata wanasheria wakaja hapa mezani tuongee.
Tutazungumza nao.
Nimezungumza na Evelyn asubuhi.
Natamani sana.
Kwa bahati mbaya sana leo akasema hawezi kufika, lakini mpaka kesho tutakuwa tumepata majibu.
Natamani sana.
Yes, hata
Nilimwambia Evelyn nina kesi moja hapa ambayo nataka tuzungumze, na nimemhitaji Evelyn kwa sababu huwa anaizungumza kila kitu kwa upana, ina maana hata kama uelewi utaelewa kifungu kimoja, na yeye ni mtu ambaye anadili na haya masuala ya ukatili.
Na ndo wanadili na hivi vitu.
Kwa hiyo mimi niliambiwa alifungwa miaka 4, 2023 ndo alifungwa miaka 4. Imagine alikaa uraiani miaka 3.
Kesi inaendelea miaka 3, yuko uraiani.
Uchunguzi unaendelea. Kuanzia 2020 alikuja kufungwa 2023 na alifungwa miaka 4. Alifungwa 2023 akatoka mwaka jana. Alivyotoka akaoa zake, nikamshukuru Mungu ameoa. Nimemshukuru sana Mungu alivooa. Maana kizuri unashirikiana na wenzako, maana watu walikuwa wanafikiri yule kaka atakuwa alikuwa anampenda yule dada, ndio maana paka akamfanyia huo ukatili. Sasa na mimi kizuri unashare na wenzako.
Tutakuja kuendelea na simulizi ya Veronica tutakapokuja kwenye saa yetu ya pili tutaendelea ya tujamaliza, upunguze zile hasira ambazo wakati mwingine hujui zimetokana na una hasira,
Yeah, bado hatujamaliza. Una hela basi unanuna. Ukienda mazoezini hasira zinaisha.
Yaani zile hasira ambazo hazina sababu. Wakati mwingine wewe unakaa unajiuliza hivi kwa nini nina hasira? Hujui.
Kumbe hufanyi mazoezi.
Ufanye mazoezi. Mazoezi ni afya sio ya mwili tu, na akili pia, na kukuweka ukawa vizuri kabisa. Karibu sana Fei Heroes Fitness Club, Azura Beach hapa jijini Dar es Salaam, maeneo ya Kawe pale. Ufanye mazoezi katika sehemu ambayo inakupa utulivu wa mwili, akili na kukupa matokeo ambayo unaitaka. Kwa nini nimesema hivyo? Utulivu wa mwili na akili. Mazingira huwa yanachochea pia akili yako kupata utulivu. Watu ambao unakutana nao waliokuzunguka kwa ajili ya kufanya mazoezi wanakupa hamasa ya wewe kuendelea kufika hapo na kufanya mazoezi. Kwa hiyo karibu sana. Hii ni sehemu salama, sehemu yenye utulivu, lakini yenye wakufunzi ambao wamebobea kwenye masuala ya mazoezi. Sitaki kusema maneno mengi, nakupa namba ya simu upige na uweze kupata maelezo zaidi. Uingie pia kwenye page ya Fei Heroes Fitness Club au ukiandika Azura Health inatokea, ili uweze kuona namna ambavyo mazoezi yanafanyika. Namba ni 0786 089 780, 0786 089 780. Kuna ofa ukilipia Basi unapata kuogelea swimming, kuna swimming mpaka swimming classes bure kabisa kwa ajili yako na watoto wako wawili. Unapata nafasi ya kucheza tennis, kuhudhuria madarasa ya yoga. Nilikwambia Umi, siku moja kabla ya siku ya kimataifa ya yoga nilikuwa na Wambura pale Azura kwenye darasa la yoga. Lilikuwa ni moja kati ya darasa zuri sana. Wiki iliyopita imekuwa na mambo mengi, kwa hiyo sikwenda mazoezi, nilienda mara moja tu, kwa nikaja kwenda Jumamosi. Mwili kuna namna ulikuwa hauko vizuri, kwa hiyo nikawa nahitaji stretching nzuri ambayo itanifanya nikawa nahitaji stretching nzuri kwa ajili ya kuweka kwenye ubora wake.
Ulikuwa hautaki.
Kwanza nikaanza na mchaka mchaka wa Ray pale. Baada ya hapo nikajoin darasa la yoga. Yani namna ambavyo mwili unaunyoosha kila kiungo, namna ambavyo unapata utulivu wa akili. Nimetoka pale weekend yangu imeanza vizuri sana sana sana. Hebu ingia Azura Health pale Instagram, piga namba ya simu 0786 089 780 uweze kupata maelezo zaidi. Bado tuko na Veronica hapa.
Yeah.
Veronica, maisha yaliendeleaje baada ya wewe kutoka hospitali na kurudi sasa kwenye utaratibu wako wa kawaida?
Baada ya hapo.
Kwanza ajira yako iliendelea ya ualimu ama nini kiliendelea kwenye maisha yako?
Asante sana. Mimi baada ya kurudi katika hali yangu ya kawaida nikaambiwa nikae pale halmashauri ili niweze kuwa kama customer care fulani hivi ambao unaweza ukawasaidia watu ambao wanafika pale alafu hawaelewi pa kuelekea, kwa hiyo mimi niwe nawaelekeza.
Okay.
Mimi niliogopa nikasema hii kazi ya huruma hapana, mimi sitaweza. Kwa sababu unajua watu huruma za binadamu zinakuwaga za muda mfupi sana. Watu wanaweza walikuwa wanakurumia kipindi hicho, lakini the way unavyoendelea kukua unaonekana una furaha, watu zile huruma zinawapunguaga. Kwa hiyo mtu anaweza akakuchukulia tu for granted pale kwamba wewe na wewe umekaa tu hapa hata hujasomea chochote hapa, umesomea hiki kitu. Yaani mtu yote anaweza akakuchukulia tu poa. Mimi kwa hiyo nikakataa, nikasema mimi ni mwalimu, naomba nirudi darasani. Afu pia mimi ni ualimu ni ndoto yangu kuanzia nikiwa mdogo. Mimi watu walionisomesha ni watu ambao siwajui.
Okay.
Kuanzia niko darasa la 5 wazazi wangu walipofariki. Nimesaidiwa na watu mpaka nikamaliza degree na nini kila kitu. Kwa hiyo mimi pia nilitamani niwe karibu na wanafunzi ili niweze kuwasaidia wale wanafunzi ambao najua wanatoka kwenye mazingira magumu kama kwangu nilokuwepo naishi, afu kuna watu waliokuwa wananisaidia. Kwa hiyo mimi nikarudi shule na mkono wangu mfupi hivyo, unajua labeling ya wanafunzi. Lakini nikasema nitajitofautishaje na walimu wengine ili pia watoto yani wanipende, walimu wanipende. Unajua ili usitajwe kwa jina la ulemavu wako. Kwa hiyo nikaanza kusoma, kuna courses ambazo zinatolewa na US Department of State ya Marekani ikisimamiwa na US Embassy. Nikaanza kusoma zile courses online. How to teach large classes, how to integrate technology in the class, kuwaweka wanafunzi center. Kwa sababu mimi siandiki ubaoni, nikabadilisha mfumo wangu completely ya kufundisha.
Okay.
Wanafunzi wakawa ndo wako center pale, ndo wao ndo wana, yani wao ndo wako sasa wanafanya demo kwenye kusoma. Kama ni kusoma ni vitabu wanasoma alafu wanaigiza. Yaani kwa hiyo sisi tukawa ni masuala ya wanafunzi ndo wako pale katikati, sio kwamba nafanya ile lecturing.
Mwalimu umesimama pale, kuna ubao, kuna nini?
Zamani naandika mimi kuanzia nipoteze huu mkono nimeshapewa certificate 3 za kuwa mwalimu bora. I'm telling you.
Wacha.
Hongera.
Yes, asante sana.
Baraka nazo zimekuja.
Yes. Si unajua ndio maana nawaambiaga wanawake kila mtu asimame kwenye nafasi yake.
Kuja.
Baba asimame kwenye nafasi yake, mama asimame kwenye nafasi yake. Kuna namna ndoa ikivunjika kama you are the source, hata nguvu ya kuongelea hiyo ndoa unashinda eti. Na ndio maana yani acha tu ngoja tuendelee. Kwa hiyo kiukweli ni Mungu amenibadilishia kweli maisha, kwa sababu ndo nimeanza sasa kupata chance ya kukaa kusoma. Ukishakuwa umepata utulivu wa akili, hata kusoma unaweza. Mimi huu mkono nimewaambia kwamba nimekaa miezi 3 nalishwa, siwezi kushika hata kijiko. Ila nimetrain huu mkono kuandika. Mimi nimeanza kugeuza herufi kushoto.
Na ni mkono wa kushoto.
Nimeanza kugeuza herufi kwa kuandika mpaka nikaja kuweza kunyoosha. Na sasa hivi nasoma masters, naandika booklet 2. Hati imenyooka sana.
I see. Eh? Hongera.
Nimefanya mazoezi ya kuandika, mimi nimeandika daftari zima lile likubwa counter book, naandika kila siku maombi, naandika maombi kila siku. Ukiangalia hati niloanzia mpaka mwisho unakuja kugundua Mungu ana maajabu yake mengi sana. Kwa hiyo nilivyoweza tu kuandika, nikasema sana nataka nikaongeze elimu, nisome masters. Sasa okay, nimeshapoteza ndoa.
Umepoteza mkono.
Sizai, kwa nini nipoteze muda? Basi watu wanishinde na kila kitu. Sasa si bora hata nipambane na hiyo elimu moja kidogo.
Umesema huzai, huna mpango wa kuzaa ama huna kizazi?
Sasa si nilikuwa natakiwa nizae nayo, si yule aliyekuwa mume wangu.
Huna uwezo tena wa kuzaa. Ah, okay. Okay.
Na kweli nilikuwa nahitaji watoto hata kama 6 au 5.
Mm.
Lakini ameniharibia ndoto yangu sana.
Mm.
Yes, kwa hiyo sasa hivi focus yangu sasa ni kwenye kusoma. Kwa hiyo sasa hivi nasoma masters na inshallah ikimpendeza Mungu nitagraduate mwaka huu.
Mm. Hongera sana.
Yeah, nitawaalika kwenye graduation yangu.
Ah, tutakuja.
Majirani tena.
Mungu atupe uzima.
Yes.
Tunavyopenda shughuli hizo.
Na umewezaje kutumia sauti yako, experience ambayo umepitia kuwasaidia wanawake wengine ambao wanapitia matatizo ama wamepitia matatizo kama ya kwako?
Asante sana. Mimi kwa nilivyopoteza tu mkono ndo nilivyokuja sasa nikaingia kwenye mtaani sasa. Ndo nikaja kugundua hivi kumbe nilikuaga kama niko kuzimu.
Mm.
Kuna maisha nimeyavumilia ya ajabu ambapo kuna muda nataka nijifungie chumbani nijichape makofi. Kwamba hivi Vero, wewe si ulikuwa una mshahara?
Eh?
Kwa nini ulikuwa unavumilia haya mateso?
Mm. Mm.
Lakini nikaja sasa kuona kwamba namna nzuri ya kuwasaidia watu ambao tunasema ni victim au ni survivors wa gender based violence ni kuanzisha taasisi yangu ya Voice of Women Africa.
Mm. Mm.
Ni taasisi ambayo nimeanzisha mwaka 2023, miaka mitatu baada ya kupoteza mkono.
Mm. Okay.
Ya kwa ajili ya kupaza sauti kwa ajili ya wasichana, wanawake na watu wenye ulemavu.
Mm. Mm.
Na kwa kupitia taasisi yangu ya Voice of Women Africa, kiukweli namshukuru Mungu kwa sababu nimehangaika kwanza kutafuta mkono bandia kwa muda mrefu, alafu ni bei ghali.
Mm.
Mkono bandia unatengenezewa halafu huoni function yake. Mtu anakutengenezea ni bei ghali, alafu ukivaa huoni function yake. Kuna ambao nilipataga mara kwanza ilikuwa inaniumiza mpaka inanivuta upande mmoja.
Mm.
Nikaona mbona anakuja kupata ulemavu mwingine wa mgongo, nikaacha.
Mm.
Nikatupa kule, nikaendelea kuishi na mkono wangu mfupi.
Mm.
Nilikuwa najitrain kukubaliana na hali ya kwamba unaweza ukapita barabarani watu wanakuangalia sema dada mzuri lakini hana mkono jamani.
Mm. Ana mkono. Mm.
Unasikia kabisa watu wanakuongelea. Afu unaweza ukamsikia mtu kabisa anasema yani mimi mtu kuliko mtu anikata aniache bora nife, asiniache kama Vero alivyobaki hivyo. And I was like it's okay.
Mm.
Sasa mimi niko hivi nilivyo and nitakuwa hivi throughout maisha yangu yote.
Mm. Mm.
Kwa hiyo natakiwa nikubaliane na hii hali na ni train ubongo wangu kwamba sasa nishakuwa hivi.
Mm.
Yes. Kwa hiyo kiukweli Voice of Women Africa tunatoa mikono saidizi bure kwa watu ambao hawana mikono.
I see.
Walotafuta wanajua. Sasa hivi tumewapa karibia watu 1000 Tanzania mikono bandia bure. Na mikono ni bei ghali kwa sababu yani sio chini ya milioni 7 mkono.
Mm.
Maana ni mikono mitatu. Yeah.
Na mnapokea watu wengi ambao wana uhitaji wa hiyo mikono.
Wengi sana. Yaani ukitangaza kwa mfano hivi mimi nikiwaga natembea barabarani, sioni watu ambao hawana mikono.
Mm.
Ila tangaza.
Ndio na mimi nimetaka kuuliza.
Ukitangaza utaona watu walivyo wengi.
Mm.
Watu wamekuwa Waislamu sio kwa kupenda. Wengine wanavaa yale majuba kwa ajili ya kuficha mikono, hawana mikono.
Mm.
Ila mimi siwezi hivyo.
Na umesema kuna mikono ya aina tatu, umemaanisha nini?
Tuna mikono ya aina tatu.
Mm.
Yaani tuna mkono kama huu hapa. Huu hapa unaitwa cosmetic kwa ajili tu ya urembo, na ndio maana unaona ina vidole vitano.
Ah. Na umeupaka mpaka rangi.
Na una rangi.
Rangi unapaka kulingana na rangi yako sasa, kwa sababu mimi hapa nimepaka ni rangi zake zinakuwa nyeusi, lakini una improvise kama ambavyo unataka.
Ah. Na unaweza ukafuta ukabadilisha.
Yeah, ukafuta ukabadilisha.
Okay.
Sasa mimi ndo nagawa, kwa mimi nina mikono mingi.
Eh.
Sasa mimi Voice of Women Africa kushirikiana na The Hand Project ya Ujerumani.
Mm. Mm.
Hiyo ni taasisi ya Ujerumani ambayo director wake anaitwa Chris Gule.
Mm.
Ndo tumepartner, tunatoa hii mikono bure kabisa, free of charge, na kwa Mwananyamala tunatoa tarehe 1 mpaka tarehe 4 mwezi wa 7, kesho kutwa tu.
Mm. Mm.
Yes, kwa hiyo karibuni wote. Watu wameshajiandikisha wengi.
Mm.
Nikikwambia wengi.
Itabidi tuende kwenye hilo tukio alafu tuje tuwaonyeshe
Lazima.
Karibuni sana,
majirani eh.
Hiyo
karibuni sana. Mje muone.
Mboni yetu itaenda kuangazia
lazima niende kuangazia huko
Mje
huko
Mwananyamala.
muone sasa hiyo siku kwamba mikono hiyo bandia inafanyaje kazi.
eh.
Unalima, unakatakata mboga, unamenya ndizi, unafanya vitu vingi, unaandika.
Mm.
Mimi ndo trainer mwenyewe nitakuwepo pale.
Ndio maana umesema kuna aina tatu, kuna huu wa urembo ambao ni cosmetic.
Ambao uzuri ni kwamba hivi vitu ni screw thing.
Mm.
Kwa hiyo unatoa huu wa cosmetic kama huo muda unataka kupika.
Mm.
Unatoa ule wa kupika kama huo muda unataka kushika kalamu kuandika.
Ni hichi kisehemu cha kwanza tu ndo
Hichi
Ndio hiyo chenye
unakitoa
kisehemu cha kwanza
screw hiyo hapo.
kwenye kiganja hapa.
ndio chenye screw. Yes, na vyote hivyo viginja vingine ambavyo hata vya kufanyia kazi na vya kulimia vyenyewe pia vina hii screw.
Mm.
Kwa hiyo una fix tu ndani.
Mm.
Yeah.
Okay.
Kwa hiyo mimi ninafurahi sana kuona watu wamebadilishiwa maisha.
Mm.
Watu wamefurahia. Unajua mtu ukimpa mkono na mtu ameshangaika ni bei ghali ya mikono.
Ya lazima.
Yaani hapo mimi natembea na kiwanja. Sema tu mtu hawezi kuninyang'anya.
Mm. Kweli?
Yes, milioni 7 mchezo.
Ah, Sio mchezo.
Sio mchezo. Kwa hiyo ni kwa sababu tu mtu hawezi kunyang'anya akauze, maana lazima upimiwe wewe.
Milioni 7.
Kwa hiyo tunatengeneza pale pale mikono. Kwa hiyo hata mtu ambaye hana bega. Kuna kaka ambaye alishindwaga kuoa akasema yani alivyopata tu mkono harusi yake akatutumia muda sio mrefu akatutumia harusi yake.
Na nataka kujua kitu kingine. Kuna namna baada ya yule mwanaume aliyekuwa mume wako kutoka jela alishawahi kukutafuta ama kuwasiliana na wewe?
Kwa kweli kipindi alivyokuwa yupo uraiani, kabla hajafungwa, alikuwa ananitumia message za matisho.
Pamoja na kukuachia na hali mbaya ya ulemavu.
Ndio, yes. Kwa hiyo alivyokuwa ananitumia zile message alafu ana delete for all, ananitumia ana delete.
He.
Kwa hiyo nikaenda kuripoti tena. Kwa hiyo akapewaga barua ya onyo kwamba asinitafute hata kwa bahati mbaya. Na namshukuru pia Mungu maana nili block kwanza namba zake alafu ndo nika delete. Kwa hiyo sikumbukagi hata namba zake.
Lakini baada ya kutoka kuoa ni taarifa tulizipata huko.
Nimepata tu taarifa kwa watu, lakini mimi sijui kama yani yeye maisha yake anayaendeshaje, sielewi. Hata pia yeye mwenyewe amekuja, nasikia siku moja tu alienda shuleni kwa watoto, lakini hata kupeleka kalamu ya shilingi 100.
Na hali ya watoto ikoje? Kwa sababu siku ya tukio japo walikuwa wamefungiwa, walikuja wakatoka na kwa namna moja ama nyingine walisikia ama kuona kilichotokea.
Yes, huyu mkubwa alivyokuja hospitalini kuniona aliniambia, mama, nilitoka shuleni nikakuta damu nyingi pale nje, watu wakaniambia mbwa ndo ameuawa pale. Nikamwambia umeambiwa ni mbwa, kipindi hicho na miaka 4, lakini cha ajabu juzi ndo alikuja akashika simu yangu akakuta kiganja changu kimekatwa pale. Ilikuwa imepostiwa na wanawake live. Akakuta ule mkono. Nilimkuta mtoto anapiga kelele analia kwa uchungu, maana imeandikwa kiganja cha Mwalimu Veronica Kidemi aliyokatwa na mume wake.
Analia.
Mkono uko pale. Mtoto amelia.
Yule wa darasa la 6.
Ehe, sasa hivi ameshapata ufahamu. Yes. Kwa hiyo mimi huwa sipendagi sana kuwashirikisha haya maswala kwa sababu naona kama ni kuharibu watoto afya zao za akili. Hata pia mimi najitahidi sana kutokulia. Kuna wakati naweza pia nikaa napitiaga magumu, stress nyingi. Naweza nikalia, natamani watoto niwapeleke kwa baba yao huko. Sijui na yani natamani tu niwapeleke. Kwa hiyo unaweza kukuta sometimes nalia na wao wanakuja wananikuta nalia. Wanasema mama kwa nini unalia? Wote wananishika tunaanza kulia wote.
Tupo mwaka wa mbele. Imewashika.